Haiko sawa. Anza.
Okay, Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Hii ni sauti ya rais. Mwanzo kabisa, mimi huwa najali binadamu wenzangu sana, kwa sababu kama Mungu amekupea uzima wa milele, inafaa usicheze na huo uzima tena. Huu ni msimu wa Christmas, vile ni msimu wa Christmas, hakuna mwenye anachukia kwao. Kuna watu tumekaa tauni miaka 5, kuna watu tumekaa tauni miezi 8, kuna watu tumekaa tauni mwaka mzima hatujaenda nyumbani.
Ndio.
Huu ndio wakati tunaamua tuanze kusafiri kwenda nyumbani, na kwa kweli vile tunafurahia huo msimu wa Krismasi, vile vile kuna mambo mengine mengi ambayo ni mabaya. Ndio Waswahili wakasema uzuri wa mkakazi ndani kipande cha mti. Sasa tunasafiri, lakini kuna madriver ambao wanataka kuonyesha ujuzi kwa barabara. Tafadhali driver, kama wewe ni mzazi ambaye uko na familia, kama wewe ni kijana ambaye uko na mandugu na mama yako anakungoja nyumbani, pia wewe vile vile heshimu watu wale ambao umebeba.
Nakutaji. Ndio.
Ukitaka kuonyesha ujuzi kwa barabara, vile unaendesha na mkono moja, vile unakanyaga breki peke yake bila kushika steering, dereva chukua tu kuni ujaze kwa lori, ama viazi ujaze kwa lori, ama cabbage, alafu anze kufanya hiyo mazoezi. Lakini sisi tunachukizwa sana tukiona ya kwamba Wakenya ambao hawana hatia, hatia yao ni kutafuta fare, kulipa shilingi 3,000 kutoka Nairobi, kulipa shilingi 2,000 kutoka Nakuru kwenda Western Kenya, kwenda Nyanza region, kwenda Mount Kenya. Hao ndio wanaperish katika barabara zetu mbovu. So driver, wacha kukula miraa. Driver, kama umechoka, waachie mwenzako aende squad yake. Wacha kung'ang'ana kutafuna miraa usiku na mchana, unaanza kusinzia kwa barabara. Basi imebeba watu 200, imebeba watu 50, mnafanya hiyo basi inaanguka na maisha ya watu yanaangamia kabisa.
Yote sana.
Tumechoka kuona vifo ambavyo vingeepukika, ndio tunaweka kwenye gharama ya kugharamia ndugu zetu ambao hawakuwa na hatia yoyote barabarani. Nikimalizana na dereva, wewe askari ambaye unalipwa mshahara na serikali yetu ya Kenya, tosheka na mshahara wako.
Ndio.
Hakuna mahali ambapo kikatiba yetu alisema askari asimame barabarani akule hongo. Last year tarehe 24 hapa Nakuru Eveready, lori iligonga Nissan ambayo ilikuwa imejaa wafanyabiashara wetu, mama zetu kutoka Kaptembwa, wakapoteza maisha yao kwa sababu askari alisimamisha hiyo trela na hiyo trela ikapoteza mwelekeo na ikakanyaga hiyo gari ambayo pia ilikuwa imesimamishwa hapo imejaa mama zetu. So kitu kama hicho kingeepukika. So wacha kukula hongo, wacha kusimamisha magari ovyo ovyo wakati kuna jam. Wewe ngoja mshahara wako, watu waweze kusafiri na amani. Na wewe abiria, je? Wewe abiria, ukiona dereva umemlipa na huyo mtu anaendelea kujaza watu, uko na nguvu na uwezo wa kumkataza aache hiyo ujinga, ama mshike nyinyi wote awarudishie pesa yenu.
Ache.
Huwezi kulipa 3,000 natoka Nairobi. Wewe kama abiria umekaa kwa kiti umenyamaza, mtu anaendesha gari na mkono moja umenyamaza, mtu anasinzia umenyamaza, mwisho utajipata mmeanguka, God forbid, na uko hospitali kwa sababu hukutaka kufungua mdomo ya kukataza hiyo driver kufanya mambo yake. So madriver, mwache mchezo. Kama bibi amekunyima, umegombana na yeye, wacha kushika steering kubeba Wakenya. Kama uko na shida zako, uko na depression, kaa nyumbani.
Ndio, kaa nyumbani.
Sio lazima utafute pesa na usababishe maisha ya watu kupotea. Nikimalizia hiyo hoja, last week gavana wa kaunti ya Nakuru nyumbani kwake alikuwa amekaribisha mamilioni ya watu wa kutoka Nakuru ili waende awapewe mchele kilo 1. Sasa gavana Susan Kihika, inafaa ujiulize, Kama watu walijaa compound yako yote, watu karibu 5,000 walikuwa wamekuja wasaidie mchele kilo 1.
Hakukua.
Wengine walikanyagana sana mpaka nasikia ni kama kuna mtoto wa miezi 4 ni kama alifariki. Sijakonfirm hiyo, lakini ujue kwamba watu wa Nakuru wako na shida kubwa sana. So wewe kama uko kwa serikali ya William Samoei Ruto, kama gavana wa Nakuru County, advice yako kwake ama mchango wako kwake kuhakikisha kwamba huyo jamaa anaboresha uchumi wa nchi ya Kenya ni upi?
Ndio.
Watu hawezi kuwa wana afford mchele kilo 1, watembee kilomita 15 wakuje mpaka nyumbani kwako ili wapewe mchele kilo 1.
Ndio.
Hayo ni makosa makubwa, na hiyo inaashiria ya kwamba Wakenya kwa kweli wanaendelea kuumia. Mwisho kabisa, nimeona Bwana Oscar Sudi wakiwa kwenye graduation ceremony, na alipotoka huko Wakenya wameanza kunung'unika vile hiyo degree yenye yeye ako nayo, hiyo engineer yenye wao wanamuita yeye ni bwana engineer, wanauliza alitoa wapi hivyo vyeti. Mimi niwaambie Wakenya wenzangu, na mimi siko na wa insight. Wewe kama unasoma soma kwa bidii, tunataka taifa letu liende mbele. Hatutaki ukose kusoma utumie shortcut kama watu wengine vile wanafanya, lakini ukishapata ujuzi, uko na makaratasi zako, usingoje upange kwa laini. Kama kuna shortcut unaweza tumia, bora uko qualified upate hiyo kazi, upate hiyo pesa, tumia hiyo shortcut. Ruto anatumia shortcut na wewe umengoja atufuate laini. Oscar Sudi anatumia shortcut na wewe umengoja ufuate laini. So kama uko na vyeti zako zinaashiria kwamba ulisoma vizuri na wewe ni Mkenya na unaona kina Oscar Sudi walifika class 3 na wanakula minofu ya serikali, wewe pia tumia shortcut. Penye umefika, kama ni mbaya ni mbaya. Hatuwezi kuwa tunajaribu kutengeneza wengine wakiharibu, wakiendelea kukula wakinona. Tutaendelea kusimama na wananchi wetu mpaka tutimize ndoto ya Wakenya. 2027 mimi nawaambia tu kitu moja, ni nyinyi ndio mtaamua mtoe William Samoei Ruto ama ni nyinyi ndio mtaendelea kucheza na yeye, huyo jamaa aendelee kukaa katika kiti na kusing taifa letu la Kenya, kwa sababu yeye ndio taxpayer. So ng'ang'ana sana upate cheti cha ID card na upate voters card. Wakati tunapuliza kipenga, tujitokeze sisi wote kwenda kupiga kura na tusiende nyumbani, tubaki kwenye kituo cha kura tuweze kuchunga kura yetu. Kama hamtafanya hivyo, hii ni kionjo tu, mtalia vizuri, mnalia na viboko bado. Asanteni sana.